Nataka tusikize neno ya Mungu, kitabu cha Philippians chapter 4 verse number 4 inasemaje? Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Furahieni katika Bwana kila wakati, na tena nasema furahieni. Na nasema let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Kuna kitu kinaitwa furaha, furaha ya ndani kwetu sisi watu tunamwamini Mungu, ambayo uzaliwa na ile amani inatujaa kwa sababu ya kuamini uaminifu wa Mungu. Unapoamini neno la Mungu, listen carefully. Unaposhika neno ya Mungu vile anasema mimi ndiye Bwana ninayekuponya hata ukiwa mgonjwa. Ukiamini hiyo neno utapata amani ndani yako. Sauti inasema mimi sina shaka, najua Mungu ataniponya. Hiyo ni amani. Unakuwa na amani ya ndani, inner peace. Now hiyo inner peace inazaa furaha. Unatabasamu kutoka ndani, unakuwa na ujasiri kutoka ndani, unakuwa na confidence katika ndani ambayo inazaliwa na amani inayotokana na kumwamini Mungu kama vile anasema katika ahadi zake. So now, nataka kuzungumza na wewe leo nikuambie, watu wengi huwa wanajua na wengine pia wanakosa kujua umuhimu wa kutunza hiyo furaha. Hiyo furaha ni ya muhimu sana because Nehemiah 8:10 anasema aje? The joy of the Lord is my strength. Hiyo ndio nguvu yetu. So hiyo joy, hiyo furaha, kufurahia katika Bwana. And the Bible says hatujapewa sababu ya kufurahia kwa maana ya, ama kwa sababu ya kitu kingine, ama kwa sababu ya pesa, ama kwa sababu ya social status mzuri, ama kwa sababu ya leadership position, ama because of you have good health. That is not the reason to rejoice. The reason to rejoice, neno nasema katika Bwana. Katika Bwana inamaanisha kuamini neno yake vile inasema. Akisema kitu unaichukua, unakiamini, italeta amani. Hiyo amani itazaa furaha ya moyoni. So viewers, wherever you are, in the name of Jesus Christ, nataka kusema hivi kabla tukaombe, tetea furaha ya wokovu iliyo ndani yako. Furahia katika Bwana, furahia na usiruhusu chochote kiibe furaha ya wokovu wako, maana hiyo ndio nguvu yako. Bwana Yesu apewe sifa. So maandiko inaendelea kusema let your gentleness be known to all men. Unaona, utulivu wako ujulikane kwa watu wote, kwa sababu utakapoonekana unafurahia wakati mambo ni mazuri na wakati mambo ni mabaya, watu watajua wewe ni mtu mtulivu, umetulia katika imani na unafurahia, si kwa sababu una nini, lakini kwa sababu wewe ni muamini katika neno ya Mungu. Gentleness, unakuwa na utulivu. Okay? Kila watu wakujue, ama kila mtu akujue kama mtulivu, mtu aliyezamisha maisha yake ya sasa na kesho katika ahadi za Mungu. Licha ya kuwa anaweza kuwa mgonjwa sasa, anaweza kuwa na shida, hali ambayo inahitaji Mungu aingililie, lakini anafurahi, anakuwa gentle, anakuwa na utulivu. Okay? Kwa sababu amezama kwa ahadi za Mungu. Usikubali magonjwa, usikubali kukosewa, usikubali shida yeyote hiibe furaha ya moyoni wako, sababu hiyo ndiyo nguvu tunapiga shetani nayo, ni silaha. It is our strength, it is our weapon that we fight Satan. Shetani hata akiona labda hali zimekuja kwako, lakini anaona unaendelea kufurahi, ila hali mambo si mazuri, lakini anaona tu wewe unafurahi tu. It's a knockout to the devil, because the reason why the enemy will tempt us, fight us, anataka tukiwa kwa shida tulaani Mungu. Anataka tukitengwa tukatae wokovu.
Shetani anataka tukitengwa tuseme Mungu si mwaminifu. Ndio maana nimekuja kusema kabla hatujaomba, mimi sijui ni hali gani unapitia, lakini nakwambia kwa hali zote usikubali chochote kiibe furaha ya moyoni. That is your strength. That is your weapon to fight the devil. That is what will make you victorious tomorrow. Angalia hivi, wakati ule una furaha ya ndani, wacha ile kucheka, kuna furaha ya ndani. Wakati ule una furaha ya ndani, mambo mengi ambayo unayafanyanga wakati unafurahia, mengi ukamilika vizuri. Wakati ule una furaha ya ndani, most of the things you undertake to do, they succeed. What does it tell you? It tells you there is power in walking daily in joy. Na hiyo ndio kitu shetani anataka kuona katikati ya watu. Shetani anataka leo ikiwa mgonjwa usiende kanisani. Leo ukikosa pesa ujitenge, hata usisalimie Wakristo wenzako na your neighbors, your fellow people. Shetani anataka mambo yakiwa mabaya, you isolate yourself or you commit suicide. Ama unakuwa bitter with anything around you. Children of God, usianguke kwa mtego wa shetani. Furahia katika Bwana siku zote. Na tena maandiko nasema furahieni. Ukiona anarudia hiyo mstari ni kumaanisha furaha ya wokovu ni kitu cha muhimu sana kwa Wakristo. Furaha ya wokovu ni kitu cha muhimu sana kwa Wakristo. Mtazamaji, ninajua utaniambia mchungaji, aushi ungejua hali ninayopitia. Hainiruhusu kutabasamu, hainiruhusu kuwa na furaha ndani. Hatufurahii kwa sababu mambo ni mazuri. Hatufurahii kwa sababu tuna kila kitu tunahitaji. Tunafurahia kwa sababu tumeahidiwa wema leo na kesho. Na aliyeahidi ni mwaminifu. Okay? Jesus is faithful. Jesus is faithful. He has promised he will never fail. I will follow him. I will follow him. He has promised he will never fail. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. Nitarudia tena. Hatufurahii kwa sababu tuko kwa hali mzuri. Tunafurahia kwa sababu tumeahidiwa wema leo na kesho. Na anasema Isaiah 3:10, tell my people it shall be well. Huyo ni Mungu anasema hivyo. Na mimi nimekuja niseme hivi, kwa hali ulioko ndani sasa, it shall be well. It shall be well means Jesus will bring solution to your circumstance. It shall be well in Jesus Christ's name. Mtazamaji wangu, nasonga na naendelea kusoma maandiko, inasema be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. Hiyo ni verse number 6. With thanksgiving, let your request be known to God. And the peace of God, unaona inaanzaga na amani. The peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and mind through Christ Jesus. Where there is Christ's peace, there is spiritual joy. Where there is no Christ's peace, there is no spiritual joy. Labda ni ile tu kucheka, na hiyo si furaha yenye tunaongelelea, sababu kucheka inaweza kuwa ya muda, but furaha inadumu ya moyoni, the joy inadumu ya moyoni, kwa sababu tumeahidiwa all through ushindi na Kristo Yesu. So, na kama mambo yatakufuata mengi, what are you supposed to do? Paul writes to us Through this book of Philippians 4. Anasema basi yakiwa mengi yaleteni kwa Mungu kupitia maombi. Bring it to God through prayer. Usikubali furaha ya moyoni iondoke. Ipeleke hiyo jambo kwa Mungu, mwambie Mungu, mwachie Mungu, na wewe uendelee na kufurahi. Kwa sababu ukiona mtu anaomba na anaendelea kufurahi, inamaanisha anaamini maombi ile ameomba imepata jawabu. Viewers, hata sasa tunakwenda kuomba. Tukienda kuomba, after prayer immediately anza kufurahi kama ishara ya kuonyesha unaamini maombi yako imepata nini? Majibu katika jina la Yesu Kristo. So neno ni mbili siku ya leo: furahia kila wakati. Number 2, zaidi ya kufurahia kila wakati, kama mambo yatakuwa mengi yanakusonga, Paulo anasema yaleteni kwa Mungu kupitia maombi. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Ndugu yangu na dada yangu, usisononoke katika moyo kwa hali hii unapitia. I join you today by faith to address your challenge in the name of Jesus. Remember our message, God's mercy position us. God's power make us move. So anza kwa mbali kumwambia Mungu, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. But before prayer, let me repeat again. Tetea furaha ya wokovu wako. Do not because of your situation act otherwise. Do not because of offense act otherwise. Protect your joy. Fight for your joy. Okay? Fight for your joy. And the best way to fight for your joy is to increase your belief. Ongezea kuamini neno. Soma neno zaidi upate vile Mungu ameahidi kwa mambo mengi. Na hiyo kuamini uichukulie kwa uzito sana, na Mungu atakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. So watazamaji wangu, naamini Mungu amekusaidia kusikiliza ile neno, na tunapokwenda kuomba na after tumeomba, tetea nini? Furaha ya wokovu wako. Usiruhusu offense, kukosewa, kutukanwa, rejection. Usiruhusu chochote kutengwa na watu. Usiruhusu chochote kiondoe the joy of your salvation. Make sure every time from inside you are happy, you rejoice. We don't rejoice because things are good. We rejoice because He has promised better tomorrow and today. In Jesus Christ's name we pray.